Naam, wageni ambao tupo nao hapa katika Alasiri Lounge katika siku hii ya leo ni Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga Dar es Salaam, pamoja na Agustino Choga, yeye huyu ni katibu wa Machinga hapa mkoa wa Dar es Salaam. Wageni wetu karibuni sana.
Asante sana.
Agustino Choga pamoja na Yusuf
Na Moto Yusuf.
Yusuf Namoto.
Namoto. Bwana, kwa haraka haraka tu hiki ambacho kimetokea Kariakoo cha wafanyabiashara kufunga maduka yao kwa maana kuto kufungua, ilianza lini na ilianza vipi?
Mm.
Tuanze na mwenyekiti wa Machinga.
Asante. Hii changamoto ilianza juzi mchana, juzi majira ya saa 7 hivi, siku ya Jumamosi vilianza kusambazwa vipeperushi ambavyo vilikuwa vina ujumbe unaohamasisha watu wafunge maduka kuanzia leo tarehe 24 kwa muda usio na kikomo.
Juzi kwa maana ya Jumamosi tuseme. Aha.
So bahati mbaya kile kipeperushi hakina address kwamba kimetolewa na nani.
Mm.
So vilisambazwa kwenye meza zile za machinga, zikasambazwa kwenye baadhi ya maduka. Kwa hiyo tukajaribu kufuatilia ile taarifa. Bahati mbaya kama nilivyosema, kitambulisho hakina address kwa kipeperushi, kwa hiyo huwezi kujua ni nani anakisambaza.
Mhm.
Kwa hiyo tulitoa taarifa zile kwenye mamlaka, kwenye ofisi ya Mheshimiwa DC wa Ilala, Mheshimiwa Mpogolo, lakini pia tulitoa taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya hapo jitihada mbalimbali zilifanyika za kuita viongozi. Kariakoo tuna jumuiya mbili. Tunayo sisi jumuiya ya machinga pale Kariakoo, lakini pia kuna jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo. Bahati mbaya na jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania.
Mm.
Viongozi hao wote kwa nyakati tofauti walikanusha kuhusika na hicho kipeperushi.
Mhm.
Lakini jana majira ya saa 8 kuna kikundi cha vijana walianza kubandika vipeperushi vingine ambavyo vilikuwa vinatoa vitisho vya kuwatishia machinga ambao watafungua biashara, lakini pia kuwatishia wenye maduka ambao watafungua biashara.
Mm. Hao vijana ni kina nani sasa? Mliweza kuwatambua?
Hatukuweza kuwatambua kwa sababu kama unavyojua jana ilikuwa ni siku ya mapumziko.
Mm.
Naam.
Kwa hiyo wakati tulikuwa tunaendelea na mapumziko tukiwa majumbani kwetu, tulipigiwa simu na vijana. Tuna kampuni yetu ya ulinzi pale ambayo inaimarisha ulinzi pale kwa muda masaa 24.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipigiwa simu kwamba kuna vipeperushi vinasambazwa, kuna watu wanasambaza vipeperushi. Kwa hiyo tulifanya mawasiliano, sisi tukaingia pale tukawasiliana na maafisa wa polisi pale kituo cha polisi cha Msimbazi. Kwa hiyo inaonekana walipanga mbinu zao kwa hali ya juu sana, kwa sababu sisi tulipofika hatukuweza kuwaona.
Mm.
Lakini pia baadaye tulipata taarifa kwamba walikuwa wanapanga kusambaza vile vipeperushi usiku kwa kupita wanavibandika kwenye mageti ya yale maduka.
Mm.
Kwa hiyo tulishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na sisi kuimarisha ulinzi. Tumefanya patrol usiku kucha, hatukuweza kubaini. Lakini baadaye ilipofika leo asubuhi, baadhi ya watu walifungua maduka, lakini kuna ujumbe mfupi kwa unasambazwa kwa njia ya simu,
Naam.
Mhm.
vitisho kwamba bwana, kama kumefungua hapo kuna kikundi kitakuvamia, utapoteza mali zako zote. Kwa hiyo hata wale ambao wachache ambao walifungua asubuhi kwenye mitaa ya Pemba, mtaa wa Sikukuu, mitaa ya Livingstone kule, wakapata vile vitisho, wakaanza na wao pia kufunga maduka yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi kama viongozi sasa, kwa sababu hata machinga pia walikuwa wanatishiwa kwamba wasifungue biashara. Kwa hiyo sisi kama viongozi tulichukua jukumu la kuchukua magari ya matangazo, tukaanza kuwatangazia wananchi wetu machinga, lakini pia hata wenye maduka, kwa sababu mamlaka zilituhakikisha kwamba usalama umeimarishwa.
Mhm.
Tukaanza kuwatangazia kwamba ili wale ambao wako tayari kufungua biashara wafungue biashara zao, kwa sababu ulinzi upo umeimarishwa, badala ya kupewa vitisho na kushinikizwa kufunga biashara.
Mhm.
Kwa kifupi hicho ambacho ndicho kilitokea na mwendelezo wake.
Mm.
Sawa, pamoja na yote hayo na hata jumbe ambazo zimekuwa zikisambazwa kutoonyesha address ni nani, lakini agizo linaonekana kuitikiwa.
Ndio.
Maduka mengi leo hayajafunguliwa, japo baadhi yalifunguliwa.
Ndio.
Lipoje hili?
Kwanza kama unafahamu historia ya Kariakoo, Kariakoo ni eneo ambalo linakusanya, lina msongamano mkubwa wa watu.
Mm.
Na kama unavyofahamu mahali ambako kuna msongamano mkubwa wa watu, kunakuwa na vijana wale ambao ikitokea fursa kama hii, na wao pia huwa wanageuza kuwa ni fursa ya kujipatia kipato, kwa maana vitendo vya uporaji.
Mm.
Sasa unapokuwa umetoa warning kwamba mtu ambaye atafungua biashara atakumbana na hasara, kwamba watu watavamia, ile sasa inatengeneza hofu Na taharuki kwa watu. Kwa hiyo hata yule ambaye alikuwa haungi mkono mgomo, basi anajikuta analazimika kufunga biashara yake kwa sababu ya ile hofu ya kupoteza mali zake.
Mhm. Mm.
Aha.
Yeah.
Okay.
Tukirudi kwa katibu Beti, tunataka kuna nini? Nimejikuta nazungumza zaidi.
Endelea tu.
Asante. Tukirudi kwa katibu hapa.
Mm.
Mmetueleza hapa hasa kwa mujibu wa mwenyekiti kwamba kumbe kuna uongozi wa aina mbili, wa wafanyabiashara wenye maduka yani zile frame pamoja na machinga.
Yeah.
Tumeona machinga wao wakiendelea na biashara kama kawaida, lakini ni adha ipi ambayo mmeipata kwa sababu haya maduka mama ambayo yako mbele yenu yamefungwa?
Mm.
Safi sana. Nafikiri kama alivyosema mwenyekiti, kwa upande wa wafanyabiashara hawa wanaofunga wanafunga nusu mlingoti wanasema. Kwa hawa machinga ambao bado wanaendelea kama alivyosema, kwa kuwa kuna usalama, wamachinga wanaendelea na shughuli zao.
Mm.
Mimi wakati tunakuja kwenye kipindi, mimi nilikuwa mtaani kwa ajili ya kuhakikisha kuona namna gani hawa wafanyabiashara wetu wanaendelea na shughuli zao. Swali nimewauliza, haya wewe mteja ameshanunua hiki ulichokuwa umekiuza, unakipata wapi? Anakuambia maduka yapo, yako wazi, wamefungwa tu huku mbele, kule wamefungua.
Mm.
Kwa hiyo ukihitaji unawaambia, wanakufungulia, wanakupa. Kwa wamefunga huku mbele, lakini huku ndani hajafungwa. Lakini pia nipongeze serikali. Mkuu wa mkoa alisema vizuri sana. Tulikuwa kwenye kile kikao cha mapato, ilikuwa tarehe 20 na ngapi, tarehe 20 na ngapi, 24, tarehe
Mm.
21.
21. Alizungumza vizuri sana kwenye mifumo hii ya kodi ya serikali, namna wafanyabiashara wanatakiwa kumaliza hizi changamoto, sio kufunga. Waweke mjadala mzuri wa kujadiliana nini ni changamoto, nini kifanyike ili wasilete adha kwa watu wengine ambao wana mahitaji kwenye maduka yao.
Mm.
Na leo pia amesema mkuu wa mkoa kwamba kufunga kwa biashara unasababisha matatizo ya watu wengine ambao hawahusiki. Inawezekana leo wewe unagoma, unarudi nyumbani una mgonjwa. Sasa sijui kule hospitali watu wamegoma, nini kitatokea? Si vizuri hiki wanachokifanya.
Sawa sawa. Okay, Beti, tia neno mama.
Mhm. Mimi narudi kwa Yusuf ambapo unasema kwamba hizi taarifa zimetoka lakini hatujui nani hasa ambaye amezianzisha na kuzichipua zikasambaa. Lakini pia tumemsikia mkuu wa mkoa Albert Chalamila akizungumza kwamba yale ambayo wafanyabiashara mmeyapeleka serikalini yanafanyiwa kazi. Ina maana basi kutakuwa kuna kitu ambacho kilikuwa chini kwa chini ambacho nyinyi wafanyabiashara mkakipeleka kiasi cha kwamba mkuu wa mkoa akasema basi jamani, msifunge maduka au nyinyi mko salama, lakini tunafanyia kazi kile ambacho mnataka kifanyiwe au kifanyike.
Kwanza mimi niseme nafikiri kuna aina fulani ya kukosa uzalendo kwa hawa ndugu zetu.
Mm.
Kwa sababu mimi ninachoamini, kodi kwenye nchi yetu ya Tanzania, ninyi wafanyakazi mnalipa kodi.
Mhm.
Wakulima wanalipa kodi kwa namna zake. Sasa kama taifa, mimi kwanza siungi mkono hii staili za migomo.
Mhm.
Tumekuwa tukisema kwamba leo wenyewe vyombo vya habari mkigoma, madereva wa Kigoma, tunaingia kwenye changamoto kubwa ambalo mimi nashauri miongoni mwa malalamiko mengi ya muda mrefu ya wafanyabiashara yamegawanyika kwenye makundi mawili.
Mm. Mhm.
Ziko changamoto ambazo zinaweza kuamuliwa kwa utashi wa viongozi. Ziko changamoto ambazo ni changamoto za kisheria. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile haiwezekani uka raise hoja leo ambayo changamoto yake ni ya kisheria, ambayo lazima sheria hiyo ipelekwe bungeni, ifanywe amendment na hivyo vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi tu niungane na Watanzania wengine kusema kwamba njia hii ambayo ndugu zetu wanaitumia sio njia sahihi sana, kwa sababu ya mgomo, kwa sababu tuelewe eneo letu la Kariakoo ni eneo ambalo liko very unique kwa ajili ya biashara ya nchi yetu.
Mm. Mm. Ya mgomo kwa maana hiyo.
Tukumbuke kwenye eneo la Kariakoo kama soko la kimataifa, tuna wafanyabiashara ambao wanatoka ndani ya nchi kwa maana ya mikoani, tuna wafanyabiashara ambao wanatoka nje ya nchi kwenye nchi hizi ambazo zinatuzunguka, ambazo zinategemea biashara kutoka hapa kwetu za Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi.
Mm. Mhm.
So mfanyabiashara ni mtu ambaye anatembea na kwa muda na budget. So ni namna gani yule mtu ambaye alikuwa anajua ameingia Dar es Salaam jana, hajafanya manunuzi leo, ana budget yake ya kulala hoteli siku moja, kesho aweze kuondoka.
Mm. Mm.
Namna gani tunamhendo huyu mtu? Nini tunakuja kutengeneza? Tunatengeneza image kwamba
Asante.
Mhm.
kwamba Dar es Salaam au Tanzania sio kituo sahihi cha biashara, kwa maana hakuna ile trust kwamba wanaweza kaamua tu muda wote wakafunga maduka. Kwa hiyo mimi naona hichi kitu kina athari sana kwa sisi kama wafanyabiashara, lakini pia naamini kina athari pia kwa uchumi wa nchi yetu.
Sawa, mwenyekiti, mimi nawashukuru sana kwa muda wenu Na naamini hili litapita.
Asante.
Shukrani sana. Ni mwenyekiti Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam, hali kadhalika Agustino Choga, katibu wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam, wakituhadithia na kutupasha yale ambayo yamejiri kwa siku tatu nne mtawalia mpaka hivi tunavyozungumza, ikiwa mgomo huu unaendelea kufanyiwa kazi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekuwa akiwaasa wafanya biashara kufungua maduka yao, kwani adha ambayo inapatikana ni kubwa.